Mikopo inayotolewa na serikali huongozwa na sheria ya bodi ya mikopo sura namba 178. Naamua kuisema hii kwa sababu tunajua mahitaji ya mikopo ni makubwa kuliko uwezo wetu, lakini serikali itaendelea kujitahidi kwa kufuata vigezo vya wahitaji na wenye udahili katika, lakini wasio na uwezo wa kumudu gharama zote au sehemu za gharama nafuu ili waweze kulipia mafunzo au kwenye maeneo ya kipaumbele ikiwemo watoto yatima wanaotoka katika familia zenye kipato duni, nao watapata kipaumbele kupata mikopo ya elimu ya juu. Kwa mwaka huu 2019/2020, serikali imetenga jumla bilioni 450 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanafunzi walengwa 128,285. Hadi tarehe 3 mwezi huu wa 11, wanafunzi 46,838 wa mwaka wa kwanza kwa mwaka wa masomo 2019 mwaka 2020 walikuwa wameshapewa mikopo inayofikia bilioni 162.8. Hata hivyo, serikali inaendelea kufanyia kazi maoni na mapendekezo ya wadau ikiwemo taasisi za dini ili kuona namna nzuri ya kuboresha kuwezesha kutoa mikopo kwa vijana wetu wenye mahitaji. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana BAKWATA kwa kuweka mkakati wa kuunga mkono jitihada hizi za serikali kwenye eneo hili la elimu.